Sababu iko mikoa ina wakimbiaji wazuri, ina washiriki wazuri kwenye riadha, lakini yamkini hawafiki kutokana na kwamba hatujatengeneza mazingira mazuri kuanza kushiriki. Kwa hiyo kupitia kalenda iliyopo, ili kuweza kufikia mashindano ya taifa, lazima tuanzie nafasi ya wilaya, mkoa na taifa. Jambo lingine muhimu, sehemu ya vipaumbele vyangu ni kuweza kujenga uwezo, iwe ni kwa wachezaji wetu, iwe kwa makocha, kwa wataalamu tulionao na watu mbalimbali. Kama nikichaguliwa kuwa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, kupitia wadau mbalimbali tutaendeleza taaluma mbalimbali ikiwemo kuwazalisha makocha, kuwazalisha wachezaji, lakini pia hata waandishi wa habari ambao watakuwa na uwezo wa kutoa habari iliyo sahihi kwa kupitia taaluma yao. Kwa hiyo sambamba na hilo pia, kupitia viongozi wenzangu kwenye ngazi ya mikoa, tutaanza pia kuanza kuangalia takwimu za watu tulionao. Tuwe na kanzidata ya kujua makocha tulionao wana elimu gani, wana uwezo gani, wachezaji wetu wana rekodi gani. Hiyo itatusaidia kujua na kusogeza zaidi riadha yetu kama nchi. Lakini sambamba na hiyo pia yako mambo mengine ikiwemo kuangalia nafasi ya kuongeza swala la kuongeza udhamini. Na hili ni jambo ambalo tunaweza tukalifanya pamoja tukishirikiana, kwa sababu katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa kumekuwa na mwamko mzuri sana kwenye mchezo wa riadha. Sasa wadau hao ni kuwatumia kuanza kuingia mikataba iliyo salama na wezeshi kwa Shirikisho la Riadha Tanzania kwenye ngazi ya taifa, lakini na vyama vyetu vya mikoa ili kuendelea kutoa udhamini ulio sahihi, lakini na wao kuweza kupata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwenye mchezo huu. Na kitu kikubwa